Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa, sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Mamlaka ulionayo katika ulimwengu wa roho
Yes. Amen. Amen.
kupitia eneo unalomiliki.
Yes.
Napozungumzia eneo unalomiliki, linaweza likawa eneo la ofisi la kazi, eneo la biashara, eneo la mashamba la kulima, au eneo la kuishi.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ambalo liko chini ya mamlaka yako, unalimiliki, aidha umepanga, ni nyumba ya kupanga.
Amen. Amen.
Katika ulimwengu wa roho unamilikije pale? Ulimwengu wa mwili pale sio kwako, panamsoma mtu mwingine.
Amina. Amen.
Lakini ulimwengu wa roho lazima upamiliki, kwa sababu umetoa kodi yako wakati huo unapatumia, pako chini ya himaya yako.
Amina.
Kwa lazima pawe uwe na mamlaka katika ulimwengu wa roho itakayoweza kukufanya uweze kuingia na kutoka kwenye hilo eneo bila kupata madhara ya aina yoyote yatakayoweza kukwamisha hatima yako, safari yako.
Amen. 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 Amina. Amen.
Watu wengi wamejikuta wanapanga na kupanga na kupanga nyumba za watu wengine, uwezo wa kumiliki za kwao hawana, kwa sababu mamlaka ya kumiliki inaanzia rohoni, haiko mwilini.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Unaweza ukamiliki mwili kabla ya roho, ukawa umemiliki kaburi lako mwenyewe la kuzikwa. Ndio maana maandiko yanasema Bwana asipojenga wajengao wanafanya kazi bure.
Amen. Amen.
Ndio maana lazima umtangulize Mungu alafu wewe baadaye.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Mahali Mungu anajenga unawekeza ili upate na wewe mamlaka ya kujenga sehemu ya kwako, na asikuingilie mtu yoyote katika maeneo hayo, kwa sababu maeneo mengine yanasapoti nguvu za giza, yanaweza yakawakaribisha maadui, wewe yakakukataa, yakawafeva watesi wako, wanatua wanafanya maafa pale, wala ujui, na maeneo yanasapoti wewe kupata na mabaya.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Unaingia na kutoka bila kupata chochote. Toka umehamia hilo eneo unapata na ugonjwa fulani pale kwenye lile eneo.
Amina. Yes.
Hebu sema amina ya radi.
Amina.
Kuna maeneo ambayo yamemilikiwa na Mungu, kuna maeneo yamemilikiwa na shetani.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kufatana na umiliki uliopo kwenye hilo eneo ndiyo sapoti ya nini kitokee kwenye maisha yako.
Amen. Amina. Amen.
Ndio maana lazima uwe na uhakika kama unaanzisha chochote bila kujenga msingi katika ulimwengu wa roho, kufatana na imani yako mahali umeiweka, manake wale waliotangulia kutawala watakuweka chini, watakurudisha nyuma, watakuvuruga, watakuharibia.
Amen. Amen. Yes. Amina. Amen. Amina. Amen.
Ruka juu, sema nakataa kwa jina la Yesu
Nakataa kwa jina la Yesu kuharibiwa na nguvu za giza.
kuharibiwa na nguvu za giza.
Kwa hiyo mamlaka tulionayo, mwezi huu ni mwezi wa amri.
Yes. Amen.
Amri zipo 10, lakini
Amen. Ndio.
amri hizi 10 haziishii pale.
Amina.
Wale ambao wamekuwa wakitufuatilia wanafahamu Yesu alituongezea amri kati ya zile 10.
Amen. Yes.
Akawapa wanafunzi wake amri 70, akawapa amri juu ya pepo wabaya.
Amen. Amen.
Inakuwa ya ngapi hiyo? 11, sio?
Amina.
Akawapa amri nyingine, pendaneni, ya upendo.
Amen.
Amri ya ngapi hiyo?
12.
10 na ngapi?
Na mbili.
Kwa hiyo utaziona amri na amri na amri.
Amen.
Na hii tu ni utambulisho wa kutambua mamlaka ya Mungu haina mipaka.
Amen.
Mungu anaweza akaamua chochote usiku wa leo, akiamrisha roho yako iondoke, inaacha mwili usiku huu.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Mungu anaweza akaamrisha leo akazaliwa mtu fulani, akaja mtu fulani duniani.
Amen.
Ni mamlaka aliyonayo, haina mipaka.
Amina. Amen.
Kwa hiyo usijifunge kwenye zile amri 10 tu. Ndio maana watu wengine wamekuwa na mazoea, kwa sababu wanang'ang'ana na nini?
Amina. Amen.
Na zile amri ngapi? 10 kimazoea.
Amina.
Alafu wanajifunga pale, hawataki kitu kingine tena.
Yes.
Nataka nikueleze, hizo amri zinataka kutambulisha mamlaka aliyonayo Mungu juu yetu, ya kwamba ana uwezo wa kuamua chochote au kuamrisha chochote na kikatokea.
Amen. Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ukishatambua mamlaka ulionayo, Mungu alionayo, utaelewa pia na wewe umepewa mamlaka katika eneo lipi.
Ndio. Amen. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwenye kile kitabu cha Mathayo sura 28 na mstari wa 18, Yesu anawahakikishia wanafunzi wake, anawaambia mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi.
Ndio. Amen. Amina.
Manake ile mamlaka mliokuwa mnasikia ina operate kule mbinguni na mamlaka inayofanya kazi duniani nimepewa mimi.
Amen. Amen. Amina.
Basi enendeni kama vile Baba alivyonipa mimi, nami nawapeni ninyi.
Yes. Ndio. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ndio maana akamwambia Petro, nimekupa funguo. Funguo ni mamlaka.
Amina.
Ufunguo ndio inayoamua uingie mlango upi na muda gani.
Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kama mlango umefungwa na hujui mwenye funguo, unalala nje.
Ndio. Amen.
Kama mlango umefungwa na wewe uko ndani na mwenye funguo yuko nje ya nyumba, huwezi kutoka nje, umefungiwa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Mwenye mamlaka ya kwamba utoke au ubaki ni yule aliyeshika nini?
Ndio.
Funguo.
Amina.
Yeye ndiye anayeamua utatoka huko saa ngapi.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo neno kumwambia Petro, nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Ndio. Amen.
Chochote utakachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa.
Ndio. Amen.
Ukikifungua mbinguni na duniani kinakuwa kimeshafu.
Amen.
Ukikifunga na mbinguni na mbinguni kinakuwa kimefungwa.
Amen. Amina.
Manake ni mamlaka nimekupa.
Amen. Amina.
Utakacho, ukiwabariki watu watabarikiwa, ukiwalaani na mbingu zinasikia, zinakubaliana na hiyo laana.
Amen. Amina. Yes. Amen.
Ni mamlaka.
Amina. Mathayo sura ya 28 na mstari wa 18. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Ndio.
Yesu akaja kwao, akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Ehe. Nimeshapewa mamlaka yote mbinguni na wapi?
Na duniani.
Akizungumzia duniani anazungumzia ardhi, umiliki wa ardhi kwa kimataifa.
Amen. Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa mataifa yote.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Yenye mipaka halali ya umiliki.
Amen.
Anasema nimepewa.
Amina.
Alipokuwa anawakabidhi wanafunzi wake, akawaambia popote nyayo zenu zitakapokanyaga
Ndio. Popote.
nimewapa.
Amen.
Mkiingia popote wakiwapokea ninyi, mamlaka yenu itakuwa juu yao.
Amen. Amina.
Wakiwakataa, kung'uteni mavumbi muachie laana mnapoondoka.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Piga amina ya radi.
Amina.
Piga amina ya radi.
Amina.
Mamlaka hii ni ya kipekee, ya kwamba roho zinazo operate juu ya ardhi haziwezi kufurukuta juu ya maisha yao, wakiwemo wachawi, mapepo, majini, mizimu, waganga washirikina na wakuu wote wa giza, ambao ngome zao zimeshikiliwa na ardhi.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina. Wote. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Misingi ya shughuli zao ziko kwenye ardhi.
Ndio. Amen.
Manake ukishapewa mamlaka na Yesu, unaenda kuikanyaga na unamiliki popote.
Amen. Amina.
Anasema mtakanyaga nge na nyoka, hata mkila kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Sote Hey. Amen. Amen.
Uko tayari kuwakanyaga watesi na wataabishaji wa maisha yako?
Niko tayari. Niko tayari.
Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 49 na mstari wa 8 mpaka wa 10, nataka tuone jambo pale ambalo Yesu anataka kututazamisha.
Mwanzo sura 49 mstari wa 8 mpaka wa 10, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Yuda, ndugu zako watakusifu,
Ndugu zako Yuda watakusifu,
mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako,
nao mkono wako utakuwa shingoni mwa maadui zako,
wana wa baba yako watakuinamia.
wana wa baba yako watakuinamia.
Mstari wa 9, Yuda ni mwana simba
Ndiyo. Yuda ni mwana simba
kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda.
kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda.
Aliinama akajilaza kama simba,
Aliinama akajilaza kama simba,
na kama simba mke, ni nani atakaye mwamsha?
kama simba mke. Ni yupi mtu mwenye uwezo wa kumwamsha?
Mstari wa 10, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda,
Ehe. Fimbo ya enzi haiwezi kuondoka katika Yuda,
wala mfanya sheria kati ya miguu yake,
wala mfanya sheria katika miguu yake.
hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Ndiyo, mpaka atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Yes. Amen. Amen.
Kuna kitu hapa.
Yes.
Mpaka atakapokuja yeye mwenye fimbo ya enzi, ambaye mataifa watamtii.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Sema amina na radi.
Amina.
Fimbo ya enzi haitaondoka juu yako, e Yuda.
Amen.
Maneno haya ni Yakobo alimbariki mtoto wake kati ya watoto aliozaa na mke wake wa kwanza aliyeitwa Lea.
Amina. Amen.
Alimzaa mtu mmoja aliyeitwa Yuda.
Amina.
Neno Yuda linamaanisha sifa za Mungu.
Yes. Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Sifa za Mungu.
Amen.
Kufuatana na kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 29 na mstari wa 35, tusome pale.
Mwanzo sura ya 29 na mstari wa 35, nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana.
Ndiyo. Mara hii
Nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda.
Akamwita jina lake Yuda, manake nitamsifu Bwana au sifa za Bwana.
Amen.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa.
Mtoto mmoja uliyezaa, sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Betty Emili.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Namshuhudia mwanangu alifanyiwa operation ya mguu, lakini baada ya hapo, baada ya mwezi mguu ukaanza kutoa usaha mwingi sana.
Ukaanza kutoa usaha mwingi sana.
Kila akitumia dawa usaha unatoka mwingi sana. Nikaja mahali hapa mwezi wa 9, nikatumia vifaa vya kiroho na ile ibada ya kukanyaga chumvi ya moto, mwanangu amepona.
Usaha wote umekata sasa.
Wote umekatika.
Na mguu umepona.
Umepona kabisa.
Nyanyua tena mikono yako juu, piga tena makofi mengi na vigelegele vikubwa.
Kwa majina naitwa Asma Muhammad.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Namshuhudia mwanangu. Wiki iliyopita aliparalyze mwili wote.
Kapata stroke mwili mzima.
Yeah.
Akawa hajiwezi kwa lolote kabisa.
Hajiwezi kwa chochote, yani wa kubebwa chooni, ndani hivyo.
Ana umri gani?
Ana umri wa miaka 20. Baada ya kutumia vifaa vya kiroho, namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Ndio huyu hapa sasa. Amepona na yuko mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Kwa nini hujanyanyuka juu kwenye kiti chako ukamrudishia Yesu utukufu kwa makofi mazito? Ongeza tena na vigelegele vya kutosha.
Kwa jina naitwa Miriam, natokea Tanga.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Tuende ya kwanza.
Nimefika hapa mwezi wa 6, nikatumia vifaa vya kiroho, nimepona sukari na nimepokea
Ulikuwa na shida ya sukari?
Ndio.
Kwa muda gani?
Toka 2021 mwezi wa 3.
Lakini umefika hapa sukari imekwisha kabisa kabisa.
Nimepona kabisa.
Mpigie Yesu tena mikono mikubwa.
Ushuhuda wa pili, baada ya kurudi nyumbani kutumia vifaa vya kiroho, nilikuwa na dada yangu wa kazi, akaanza kuumwa mpaka akaacha kazi, na nikimpigia simu apokei tena.
Alikimbia kazi. Kuna kitu ambacho nakiona hapa. Umeruka, hebu rudia tena.
Nilipokuja hapa mwezi wa 6,
Wakati umekuja kwa shida ya sukari sasa.
Baada ya kurudi nimepona sukari na kupokea ujauzito.
Umepona sukari? Sasa makidacho. Hapana, ungesimama kanisa.
Kwanza namshuhudia mama mkubwa wangu.
Ndio.
Alitoka kijijini, alikuwa na uvimbe tumboni.
Uvimbe tumboni.
Ndio. Alipokuja hapa da akaenda Amana kupima, akaonekana na uvimbe.
Ndio.
Wakashindwa kumfanyia chochote, akamwambia aende Muhimbili.
Ndio.
Siku ya nilikuwa na maji ya partnership na ilikuwa siku ya ibada ya keki.
Ndio.
Nikaenda kumuona. Nikampa ile keki na maji yale ya partnership. Nikampaka na mafuta ya partnership.
Ndio.
Nilivyompaka nikawa nanena maneno. Kesho yake akaenda Muhimbili kupima kile kipimo. Kufika kupima kile kipimo akaonekana hana uvimbe wowote.
Jina naitwa Priska Ambos, nakaa Buza namba 5.
Una shida ngapi?
Na shuhuda mbili.
Ya kwanza?
Ya kwanza kupitia kadi ya partnership nilikuwa zero.
Ulikuwa zero kabisa.
Zero kabisa.
Sifuri kabisa.
Sifuri kabisa. Kupitia hiyo kadi, sasa hivi nimefungua biashara na wafanyakazi wawili.
Wafanyakazi wawili? Kwa unaitwa bosi sasa.
Ndiyo.
Kanisa, chapa tena mikono kwa Bwana. Hatuoni mikono kule nyuma, kuna shida gani? Chapa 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 chapa.
Shuhuda ya pili. Shuhuda ya pili.
Ndiyo.
Sasa hivi mimi ni mama kijacho, nilikuwa sijawahi kupata mtoto toka nizaliwe.
Toka uzaliwe.
Ndio. Nilipata bahati
Tulia. Tangu uzaliwe hujawahi kupata mtoto.
Nilipata tu.
Una umri gani sasa?
Sasa hivi na miaka 40 na.
40 na.
Ndio.
Ndio umepatia mimba kwa kuhani Musa.
Ndio. Ndio.
Miezi mingapi sasa?
Sasa hivi miezi 3.
Ungenyanyuka wewe. Hebu nyanyuka, piga yote mikono mikubwa.
Jamani, Yesu ni mzuri.
Yes.
Toka kuzaliwa.
Ndio.
Sasa hivi miaka 40, umesema 40 na ngapi?
42.
42. Manake alikuwa amebaki miaka 3.
Yes.
Afike kwenye kile kikomo cha wakina mama.
Ndio.
Huo muda wote ukiwa unatafuta mtoto.
Ndio.
Bila mafanikio yoyote.
Ndio.
Baada ya kukanyaga hapa, Yesu amekupa mtoto. Sasa wewe ni mjamzito.
Ndio.
Wa miezi 3.
Ndio.
Sielewi unangoja nini kwenye kiti chako.
Kwa jina naitwa Lucy, natokea Kitunda.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Ya kwanza?
Ya kwanza ninamshukuru Mungu ameniponya kidonda cha kansa ambacho kinisumbua ndani ya miezi 6.
Ulikuwa na kansa?
Nilikuwa na kansa ya ziwa.
Umepona kabisa?
Nimepona kabisa.
Ungenyanyuka.
Kansa imekusumbua kwa muda gani?
Miezi 6.
Umekaa nayo kwa miezi 6.
Ndio.
Baada ya kufika hapa Yesu ameiondoa.
Ameiondoa.
Umepona kabisa.
Nimepona kabisa mpaka nimevaa blazia, nilikuwa sivai blazia wala nguo za kubana hivi nilikuwa sivai kabisa.
Kwa sababu
ya kidonda.
Ilikuwa kinatokwa damu au maji.
Kilikuwa kinatoka damu na usaha.
Usaha.
Ndio.
Sasa kimepona kabisa.
Kimepona kabisa.
Unangoja nini? Ungesimama tu ukampigia Yesu makofi ambayo ni makubwa zaidi.
Amen.
Na Yesu angomeni atukuzwe. Kwa jina naitwa Winifrida Alphonse.
Una shida ngapi?
Na shuhuda moja lakini na matokeo matatu.
Twende.
Nimepona uvimbe ambao umenisumbua ndani ya miaka 2 na nimepona vidonda kwenye kibofu cha mkojo pamoja na PID.
Ungenyanyua juu mikono mpigie Yesu kwanza mikono mikubwa. Hapana wewe mama, mko wapi kwa Bwana? Chapa tena vigelegele vikubwa.
Vidonda vilikuwa vya nini?
Uvimbe kwenye kizazi.
Vilikuwa viko kwenye kizazi. Na uvimbe?
Uvimbe kwenye kizazi, vidonda kwenye kibofu cha mkojo.
Kwenye kibofu cha mkojo. Na imekusumbua kwa muda gani?
Hiyo uvimbe ndani ya miaka 2.
Ukiwa nao. Baada tu ya kufika hapa na maombi Yesu ameondoa.
Nikapona Ndio.
kabisa. Ungenyanyuka tu ukampigia Yesu makofi kwa ajili ya matendo makubwa.
Amina.
Mwaka jana alikuwa anakuja pia hapa naandika maombi, namwambia Mungu nataka nipate mimba.
Na wakati huo ulikuwa na ombi la kupata mimba?
Ndio.
Na ulikaa muda gani bila kupata mimba?
Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 11.
Miaka 11.
Ndio.
Yaani kipindi chote sasa ilikuwa ni vigumu tena kupata mimba.
Ndio. Nikamuomba Mungu. Nilivyoenda kupiga picha nikaambiwa nina mapacha.
Una mapacha?
Ndio. Mwezi wa 4 nimejifungua kwa operation mapacha wa kike na
Hawa ni mapacha wako hawa.
Ungenyanyuka, nyanyuka, ruka juu wewe.
Pokea upako wa mapacha.
Napokea.
Pokea baraka za mapacha.
Napokea.
Pate mara mbili kila jambo unalolifanya.
Napokea.
Kila mara mbili.
Napokea.
Cheo mara mbili.
Napokea.
Fedha mara mbili.
Napata.
Kajuu sema nachukua upako.
Nachukua upako wa mapacha.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Hey!
Hey!
Ujenzi tu. Ujenzi tu.
Ndio.
Ujenzi tu umepata mapacha.
Ndio baba.
Kubeba tu zege pale na nini?
Ndio, na alikuwa na kadi.
Una mapacha tena weupe hawa.
Na alikuwa na kadi nikamaliza. Na nilichukua kadi, nilikuwa naomba.
Ulichukua Ujenzi.
na kadi mwaka jana. Ndio.
Mungu amekupa mapacha.
Ndio baba.
Wewe ngome ina mambo mazito sana.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, pressure, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa.
Sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.